Rais Dr. John Magufuli ambaye amepongeza Wizara ya Kilimo kwa ununuzi wa korosho za wakulima na kuzifungia akaunti 3,000 za wanunuzi wasio na mashamba maarufu kama Kangomba. Amesema hayo leo Ikulu jijini Dar es Salaam baada ya kushuhudia utiaji wa saini mkataba wa mauziano ya mahindi kati ya Wakala wa Taifa Hifadhi ya Chakula NFRA na Shirika la Chakula Duniani WFP. Nurdin Selemani anatueleza zaidi.
Rais Magufuli amesema anaamini kwamba ununuzi wa korosho unakwenda vyema, ingawaje wanaopiga kelele ambao waliwaita almaarufu kwa jina la Makangomba walinunua korosho kwa wakulima wakifikiri watalipwa.
Tunataka nchi hii, ukitaka kufanya biashara ufanye biashara takatifu. Ukitaka kupata hela ufanye business ambayo ni nzuri, ambayo ni so clear, transparent. Na niwaombe wafanyabiashara wengine, serikali hii iko pamoja na wafanyabiashara ambao ni waaminifu, ambao watafanya kazi zao bila kuficha ficha. Sekta ya wafanyabiashara tumekuwa walalamishi mno, badala ya kuinkaa zile challenges. Mnataka kila siku mbebwe.
Kuhusu mkataba ulitiwa saini mbele yake, Rais Magufuli ameiagiza Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za serikali zikiwemo Jeshi la Polisi, Wakala Barabara Tanzania TANROADS, Shirika la Viwango Tanzania TBS, Mamlaka Mapato nchini TRA, Shirika la Reli Tanzania TRC na Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari TPA kuhakikisha wanaondoa urasimu wa kuharakisha ununuzi wa mazao yaliyonunuliwa.
Mjipange wale mchwa waliokuwepo NFRA, usijali umri wao, usijali kukaa kwao kwa NFRA, watoe. Wale ambao huna uwezo, mwambie naibu waziri, katibu mkuu na waziri mhusika awatoe. Wale mnafikiri mpaka mimi ndio wa kuwatoa, mimi hata ukiniambia leo, kesho watakuwa hawapo.
Aidha, Rais Magufuli amewataka NFRA kuhakikisha inakuwa na nidhamu katika matumizi yake ili kuleta tija katika utendaji.
Hizi tonnage zinazohitajiwa na WFA wapeni, hata wakitaka tani 100 wape, kwa sababu wanalipa pesa. Ninyi nendeni mkapelekee wakulima kule. Inakuwa seko ambayo ina rotate. Mtakuwa mmewapa motivations wakulima wetu kwa kupata fedha kwa wakati mwafaka.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkazi wa WFP hapa nchini Michelle Dunford amesema mahindi hayo ni sehemu ya tani 160,000 za chakula zenye thamani ya shilingi bilioni 132.2 zilizonunuliwa na WFP nchini Tanzania katika kipindi cha mwaka 2018, ikiwa ni ongezeko la kutoka shilingi bilioni 63.6 zilizotumika kununua chakula katika mwaka 2017. Shughuli hiyo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka Wizara ya Kilimo, taasisi za serikali na wageni ambao ni WFP. WFP itanunua tani 36,000 zenye thamani ya shilingi bilioni 21 kutoka NFRA.